The crossover night,
Kwa katika mkesha wa kufunga mwaka
I prophesied an open door
nilitabiri kuhusu malango yamefunguka
that will usher us to greatness.
ambayo itatupeleka katika ukuu.
So by the grace of God, you have an open door.
Kwa hivyo kwa neema ya Mungu uko na mlango umefunguliwa.
The church has an open door.
Kanisa iko na mlango ambao umefunguliwa.
Families have an open door.
Familia iko na milango imefunguliwa.
The church has an open door.
Kanisa iko na mlango umefunguliwa.
The nation has an open door.
Taifa iko na mlango umefunguliwa.
Amen.
Amen.
And our theme this year,
Na kielelezo chetu mwaka
and which is our topic this morning,
ambayo ni ujumbe wetu asubuhi ya leo
is experiencing the power of God.
ni kuhusu kupatana na nguvu ya Mungu.
We may have all other themes, but this is the greatest theme.
Tunaweza kuwa na mambo mengine, lakini hii ndio kuu hii.
When God allows you to experience his power.
Wakati Mungu anakukubali kupatana na nguvu yake
So throughout the year, I decree and declare and prophesy that all of us, your family, as an individual, we are going to experience the power of God.
mpaka mwaka yote, ninatangaza na kuamuru na kutabiri kuwa sisi wote, familia yako kama binafsi, tunaenda kupatana na nguvu ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So our reading comes from Ephesians chapter 6 verse 10,
Somo letu linatoka katika Waefeso 6:10
which is also our verse for the year.
ambayo ni andiko yetu ya mwaka.
So this is Paul, and he is writing to the church of Ephesus, or to the Ephesians church.
Huu ni Paulo na anaandikia katika kanisa la Waefeso na anawaambia ya mwisho,
And he is telling them, finally, be strong in the Lord
wenye nguvu katika Bwana
and in his mighty presence.
na katika uwezo wake.
If you go to Ephesians chapter 1 and verse 19, Paul prayed a prayer that the Ephesians church may know the unlimited greatness of God's power,
Ukienda katika Waefeso 1 na mstari wa 19, Paulo aliomba ombi kuwa kanisa la Waefeso wajue ubora na ukuu wa nguvu za Mungu, ili waweze kujua
that they may know the unlimited greatness of God's power that has been released to those who believe.
ubora na ukuu wa uwezo wa Mungu ambayo imeachiliwa kwa wanaoamini.
So it began in chapter 1.
Ilianza pale moja, na tunahitaji hii nguvu.
And we need this power. You also need that power.
Tunahitaji hiyo nguvu pia.
When he comes to chapter 6,
Akikuja kwa 6
he says, finally,
anasema hatimaye
Paul is coming to the conclusion of writing his message to the Ephesian church.
Paulo anafika mwisho wa kuandika ujumbe kwa kanisa la Waefeso, na anawaambia
And he tells them to be strong in the Lord.
wazidi kuwa na nguvu katika Bwana.
Finally, as I conclude this letter,
Hatimaye napomalizia hii barua,
I want to tell you, Ephesians, be strong in the Lord.
na kuambia kanisa la Waefeso kuwe na nguvu katika Bwana.
As we begin this year, church, I want to tell us, despite what you are going through, be strong in the Lord.
Tunapoanza huu mwaka, kanisa nataka kuambia, haijalishi ambacho unapitia, kuwa na nguvu katika Bwana.
Be strong in the Lord and in his mighty power.
Kuwa na nguvu katika Bwana na katika uwezo wake mkuu.
Hallelujah.
Amen.
So as a church, we need God's strength.
Kama kanisa tunahitaji nguvu ya Mungu.
And I decree in 2022,
Na ninatangaza katika 2022
we are going to experience the unlimited God's power.
tunaenda kupatana nguvu ya Mungu isiyozuilika.
Amen.
Amen.
Can I hear someone saying amen?
Amen.
So the question is, the theme of this year
Swali ni, kiini cha huu mwaka
is experiencing God's power.
ni kuhusu kupatana na nguvu ya Mungu.
But the question at hand is, how do we experience this power?
Lakini swali hapa ni, je, tunaweza kupatana na hii nguvu kivipi?
How do we experience this power in our lives?
Tunapatana na hii nguvu kivipi maishani mwetu?
The first way we can experience God's power, there are many ways, but today we'll tackle one way
Njia moja ya kwanza ambayo tunaweza kupatana na nguvu ya Mungu, kuna njia mingi, lakini leo tutashughulikia moja pekee
of experiencing God's power.
ya kupatana na nguvu za Mungu.
The first, number one, it is through divine encounter with God.
Ya kwanza ni kuhusu kupatana kwa kiungu na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Divine encounter with God.
Kupatana kwa kiungu na Mungu.
You are going to experience God's power.
Unaenda kupatana na nguvu ya Mungu.
I am going to experience God's power.
Ninaenda kupatana na nguvu ya Mungu.
The church will experience God's divine power.
Kanisa itapatana na nguvu ya kiungu ya Mungu.
When we have what we call, when we are going to have what we call divine encounter.
Tutapokuwa na ile kupatana kwa kiungu.
Divine encounter
Kupatana kwa kiungu
is when the presence of God
ni wakati uwepo wa Mungu
comes and overshadows us.
inakuja na inatufunika. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
When the presence of God comes and overshadows us,
Wakati uwepo wa Mungu unakuja na unatufunika,
we don't see the problems, but we see the move of God.
hatuoni shida, tunaona kutembea kwa Mungu.
Mary had a divine encounter with God.
Maria alikuwa na upatano wa kiungu na Mungu.
Luke chapter 1 and verse 29.
Luka 1:29.
This is Mary, an angel, the mother of Jesus, and the angel comes
Huyu ni Mary, mama wa Yesu Kristo. Na malaika anakuja kutoka mbinguni
from heaven with a message from God.
na ujumbe kutoka kwa Mungu.
And in Luke chapter 1:29,
Na Luka Mtakatifu 1:29, Biblia inasema,
the Bible says, Mary was greatly troubled at his words
naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
and wondered what kind of greeting this might be.
na akawaza moyoni, salamu hii ni aina gani?
But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary.
Lakini malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
You have found favor with God.
kwa maana umepata kibali kwa Mungu.
You have found favor with God."
Umepata kibali kwa Mungu.
When divine encounter starts, the favor of God descends.
Wakati kupatana kwa Mungu kunaanza, kibali cha Mungu kinashuka.
It is my prayer in the name of Jesus, as the divine power and divine, as you experience divine encounter with God,
Ni ombi langu katika jina la Yesu, unapopatana ile kupatana kwa kiungu na Mungu,
may you experience God's favor.
wacha upatane na kibali cha Mungu.
Verse 31.
Mstari wa 31,
You will conceive and give birth to a son,
utachukua mimba na utakuzaa mtoto wa kiume,
and you will call him Jesus.
na jina lake utamuita Yesu.
He will be great. He will be great and will be called the Son of the Most High.
Huyo atakuwa mkuu na ataitwa mwana wa aliye juu,
The Lord God will give him the throne of his father,
na Mungu Bwana atampa kiti cha enzi,
and he will reign over Jacob's descendants forever.
na atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
His kingdom will never end.
na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
This is a message to Mary, who is used with the common things.
Hii ni ujumbe kwa Mariamu ambaye amezoea mambo ya kawaida.
Hallelujah.
Amen.
I know, church, we are used with the common things.
Najua kanisa tumezoea mambo ya kawaida, lakini wakati umefika
But the time has come for us to experience the uncommon.
wa sisi kupatana yasiyo ya kawaida.
I decree in this year, in your family, in your life, you are going to experience uncommon things.
Natangaza katika jina la Yesu, katika familia yako, maishani mwako, unaenda kupatana mambo yasiyo ya kawaida.
An angel comes and he says to Mary, you are going to have a baby.
Malaika atakuja na akasema kwa Mariamu, unaenda kuwa na mwana.
Hallelujah.
Amen.
But the question, no, Mary had questions.
Maria alikuwa na swali.
Verse 34.
Mstari wa 34.
How will this be?
Hii itafanyika vipi?
Mary asked the angel, since I am a virgin.
Mariamu akamuuliza malaika, sasa mimi ni sijui mume.
This is where what we call the rubber meets the road.
Hiyo ndio mahali kunakuwa mambo ya mapana magumu.
The angel answered,
Malaika akamjibu,
the Holy Spirit will come on you.
Roho Mtakatifu atakujia.
Listen this.
Sikiza hii,
The overshadowing power of God.
kufunikwa na nguvu ya Mungu.
The Spirit of God will come on you.
Roho Mtakatifu atakujia
And the power of the Most High will overshadow you.
na nguvu zake ya aliye juu mbinguni zitakufunika.
Hallelujah.
Amen.
Worries will disappear.
Hofu itaondoka,
The questions that you have will disappear.
maswali uliyo nayo yataondoka,
Because when the presence and the power of God comes and overshadow you, everything will look different.
maana uwepo na nguvu za Mungu zikikuja zikufunike, mambo yote yatakuwa na utofauti.
So the Holy One to be born will be called the Son of God.
Atazaliwa ataitwa mwana wa Mungu.
Mary was a village girl
Mariamu Alikuwa msichana wa kijiji,
an ordinary lady, unknown beyond her village,
msichana wa kawaida ambaye hajulikani zaidi ya kijiji yake,
but her status changed when the divine power of God came and overshadowed her.
lakini hali yake ikabadilika wakati nguvu ya kiungu ya Mungu ikuja ikamfunika.
It came when she encountered
Ilikuja alipopatana
the presence of God.
na uwepo wa Mungu,
Her questions were answered.
maswali yake yakajibiwa,
Her fears were answered.
uoga zake zikajibiwa.
Praise the name of the living God.
Amen.
The impossible became possible.
Yasiyowezekana yakawezekana.
I decree in the name of Jesus.
Ninatangaza katika jina la Yesu.
You have been having so many questions, so many why.
Umekuwa na maswali mengi, maswali mengi.
Why, oh God?
Kwa nini Mungu?
For many years, I have struggled.
Kwa miaka mingi nimeng'ang'ana, kwa miaka mingi nimekuwa nikipitia hii, kwa miaka mingi sijakuwa nikijulikana, sijaenda mbali, sijakuwa na upenyo.
For many years, I've been going through this. For many years, I've been unknown. I've not gone far. I've not had a breakthrough. But I have good news, good news, church.
Niko na habari njema, niko na habari njema kanisa.
This year, you are going to experience the power of God.
Huu mwaka unaenda kupatana na nguvu ya Mungu,
And when you encounter the power of God, everything gonna change.
na ukipatana nayo na nguvu ya Mungu, mambo yote yatabadilika katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
God's favor will be upon you.
Kibali cha Mungu kitakuwa juu yako
And the impossible will become possible.
na yasiyowezekana yatawezekana.
Do you believe it, church?
Unaamini kanisa?
Do you believe it, church?
Unaamini kanisa?
Jacob experienced divine encounter with God.
Yakobo akapatana upatano wa kiungu na Mungu.
That was Mary.
Hii ilikuwa Mary alipatana
She experienced divine encounter with God.
upatano wa kiungu na Mungu.
Jacob experienced the divine encounter with God.
Yakobo pia akapatana na upatano wa kiungu na Mungu.
When he struggled with the angel throughout the night,
Alipong'ang'ana na malaika usiku mzima,
at the end of the night, in Genesis 32 and verse 28,
mwisho asubuhi, katika Mwanzo 32:28.
hallelujah, the Bible says, then the man said, your name will no longer be called Jacob,
Amen. Biblia inasema, lakini mtu akamwambia, jina lako halitaitwa Yakobo tena, lakini utaitwa Israeli.
but Israel. You can begin reading from verse 24
Anzia mstari wa 24 kwa kibi yako.
at your own. Then verse 28 says, then the man said, your name will no longer be Jacob,
28 inasema, mwanaume akamwambia, jina lako hautaitwa Yakobo ila Israeli,
but Israel, because you have struggled with God and with humans, and you have overcome.
maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May divine encounter
Wacha kupatana wa kiungu ibadilishe hadithi yako leo.
change your story today. Hallelujah.
Amen.
May divine encounter change your story today.
Wacha upatano wa kiungu ibadilishe hadithi yako leo.
Jacob was known by the name Jacob.
Yakobo alikuwa ajulikana na jina Yakobo.
There are names you are known by.
Kuna majina ambayo umejulikana nayo.
There are things that you don't have in your life that people even have identified and you worry about.
Kuna mambo hauna maishani ambao watu wamekutambua na unakuwa na hofu nazo.
I have a message this morning.
Niko na ujumbe asubuhi ya leo.
God is saying, I'm gonna change your story.
Mungu anasema, nabadilisha hadithi yako, nitabadilisha historia yako.
I'm gonna change your story. In 2022, there is a turnaround.
Mwaka wa 2022 ni wakati wa kubadilika.
There is a spiritual shift.
Kuna kuinua kiroho, kuna kuinua kiroho.
There is a physical shift. There is something that God is doing in your life.
Kuna mambo yafaa maishani mwako,
There is something God is doing in your family.
kuna mambo yafaa familia yako,
There is something God doing in your business.
kuna mambo yafaa kwa biashara yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
What looked impossible before you,
Ambacho kilionekana hakiwezekani mbele yako itawezekana.
it is gonna be possible. Some of you have been looking for a good job.
Wengine mlikuwa mkiangalia kazi nzuri,
Some of you have been looking for a job.
wengine mlikuwa mkiangalia kazi.
I decree this year, the story has changed.
Ninatangaza huu mwaka historia imebadilika.
You are getting the best job.
Unapata kazi nzuri,
You're also getting the best pay. In the name of Jesus.
unapata malipo mazuri katika jina la Yesu.
Some of you have been crying.
Wengine mmekuwa mkilia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the time has come.
Wakati umefika, Historia yako inabadilika.
Your story has changed. You will have a testimony.
Utakuwa na ushuhuda.
Why?
Kwa nini?
Because you will have an encounter with God.
Maana utakuwa na upatano na Mungu.
And this encounter is changing your story from now.
Na hii upatano inabadilisha historia yako kuanzia sasa.
From now.
Kuanzia sasa.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
May every negative thing that you have experienced in your life disappear in the name of Jesus.
Wacha mambo yote mabaya ambayo umepata maishani mwako ziondoke katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Tell your brother, praise the Lord.
Ambia ndugu, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Are you ready to experience the power of God?
Uko tayari kupatana na nguvu ya Mungu?
So we experience the power of God through divine encounter with God.
Tunapatana na nguvu ya Mungu kupitia upatano wa kiungu na Mungu.
Listen this and look at me.
Sikiza hii na unitazame.
When you experience or when you have divine encounter with God, there is something that happens.
Unapopatana ama ukiwa na upatano wa kiungu na Mungu, kuna kitu kinafanyika kwa pamoja.
Are we together? When you have an encounter with God, the second thing that happens,
Ukiwa na upatano na Mungu, ya pili ambayo inafanyika,
an encounter with God leads to divine guidance.
upatano wa kiungu na Mungu inakuongoza uweze kuongozwa na Mungu.
An encounter with God
Upatano na Mungu
leads to divine guidance.
inakupeleka kuhusu kuongozwa na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So, experiencing God.
Kwa hivyo kupatana na Mungu,
How do we experience God?
tunapatana na Mungu vipi?
We are in number one.
Tuko ya kwanza,
Another day we'll go to number two.
siku nyingine tutaenda ya pili.
But you experience God through divine encounter.
Lakini unapatana na Mungu kupitia upatano wa kiungu.
Then divine encounter leads to divine guidance.
Na upatano wa kiungu inakupeleka kwa mwongozo wa kiungu.
Church, are you with me?
Kanisa, tuko pamoja?
Praise the name of the living God.
Amen.
As you encounter God, He will lead you in 2022.
Unapopatana na Mungu atakuongoza mwaka wa 2022.
Praise the name of the living God.
Amen.
Divine guidance is being led by the Holy Spirit.
Mwongozo wa kiungu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Divine guidance is being led by the Holy Spirit.
Mwongozo wa kiungu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Let us go to the book of Mark chapter 6
Tuende katika kitabu cha Marko 6
and verse 45.
na mstari wa 45.
This is Jesus Christ together with his disciples.
Huu ni Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake.
He has multiplied bread,
Ameweza kuzalisha mkate
and the disciples had fed so many people.
na wanafunzi wakalisha watu wengi.
And the time now came, he told his disciples what to do.
Na wakati ukaja akawaambia wanafunzi wake cha kufanya.
Verse 45.
Mstari wa 45,
We will see divine guidance in this place.
utaona mwongozo wa kiungu katika haya mahali.
Mark 6:45.
Marko Mtakatifu 6:45, Biblia inasema mara
The Bible says, immediately Jesus made his disciples get into the boat
akawalazimisha wanafunzi wake wapande kwa mashuani
and go ahead of him to Bethsaida while he dismissed the crowd.
na wamtangulie kwenda Bethsaida, wakati akiwa akitawanya umati.
Jesus is saying that the 2022 has begun.
Yesu anasema 2022 imeanza, na anatuambia hii ndio mwanzo,
And now he is telling us, this is the beginning. Now go to the end of 2022.
endeleeni mwisho wa 2022.
Hallelujah.
Amen.
They were told, go to the other side.
Wakaambiwa endeni ng'ambo ingine.
Hallelujah.
Amen.
Let us listen.
Tusikize.
After leaving them,
Baada ya kuwaongoza
he went up on a mountain to pray.
alienda mlimani kuomba.
Hallelujah.
Amen.
The disciples have left.
Wanafunzi wameenda,
They have a boat rowing to the other side.
wako na mashua, wakivuka ng'ambo ingine.
Amen.
Amen.
But Jesus left them.
Lakini Yesu akawaacha,
And they thought Jesus had left them.
na wakaona Yesu amewaacha.
Some of you, some of us, feel as if God has left us.
Wengine wenyu, wengine wetu tunahisi kama Mungu ametuacha.
But I want to assure you today, Jesus has not left you.
Anakuhakikishia leo Yesu hajakuacha.
The presence of God has not left you.
Uwepo wa Mungu haujakuacha.
There are challenges that we have gone through in our lives.
Kuna changamoto tumepitia maishani mwetu.
But as a servant of God, I want to tell us, Jesus is with you.
Kama mtumishi wa Mungu nawaambia, Yesu ako na wewe.
Hallelujah.
Amen.
So they went.
Wakaenda.
And the Bible says they reached at the center.
Biblia inasema wakafika katikati.
Verse 47.
Mstari wa 47.
Later that night,
Huo usiku jioni,
the boat was in the middle of the lake,
mashua ilikuwa katikati ya bahari,
and he was alone on the land.
naye alikuwa peke yake katika nchi kavu.
Look at this picture.
Angalia hii picha.
They are in the middle of the lake, which is about several miles.
Wao katikati ya bahari, ni kama maili mingi.
It was a lake.
Ilikuwa bahari
And they were rowing the boat.
na walikuwa katika mashua
And Jesus is on the land.
na Yesu katika nchi kavu.
But see what happens.
Tazama kilichofanyika.
Just see what happens.
Tazama kilichofanyika.
The Bible says, verse 48.
Biblia inasema mstari wa 48, turudi 47.
Let's go back to verse 47. Later that night, the boat was in the middle of the lake,
Na katika hiyo jioni mashua ilikuwa katikati ya bahari, naye alikuwa peke yake katika nchi kavu.
and he was alone on the land. He saw the disciples straining
Akaona wanafunzi wakitaabika
at the oars because the wind was against them.
wakuvuta mashua, maana upepo ulikuwa kinyume yao.
Shortly before dawn, he went to them walking on the lake,
Alipopita karibu zamu ya asubuhi, akawaendea akitembea juu ya maji,
and he was about to pass them by.
na karibu wawapite.
But when they saw him walking on the lake, they thought he was a ghost.
Na walipomuona anatembea juu ya bahari, walidhani yeye ni kivuli.
This word ghost means he was shining.
Hii inamaanisha alikuwa anang'aa.
They cried out because they all saw him and were terrified.
Wakalia, maana wote walimuona wakashtuka.
Immediately, he spoke to them and said, "Take courage.
Hapo hapo akawanenea na akasema, akweni wenye mashujaa, ni mimi, ni mimi, msiogope.
It is me. It is I. Don't be afraid." Hallelujah.
Amen.
Then he climbed into the boat with them, and the wind died down.
Akapanda mle chomboni nao, na upepo ukakoma.
They were completely amazed.
Wakashangaa sana.
Hallelujah.
Amen.
The story or the narrative explains how disciples experienced divine guidance.
Hadithi ama hiyo tumesoma hadithi hapo inaeleza vile wanafunzi walipata mwongozo wa kiungu.
They were told, go to the other side.
Waliambiwa enda ng'ambo ingine,
And as they were going to the other side, they experienced a challenge.
na walipokuwa wanaenda ng'ambo ingine walipatana na changamoto, wakapatana na shida,
They experienced a problem. Not knowing Jesus was near, Jesus saw them struggling.
bila kujua Yesu ako karibu. Yesu akawaona wakitaabika,
He is on the land.
ako katika nchi kavu, wako katikati ya bahari, lakini akaona.
They are in the middle of the sea. But he saw. I want to tell you, my brother, God can see all your struggles.
Nataka kuambia ndugu yangu, Mungu anaweza ona changamoto zako zote, anaona changamoto zako zote, anaona shida zako zote, na anapoona aoni tu, anakuja pia.
He sees all your challenges. He sees all your problems. And when he sees, he doesn't just see, he also comes. Hallelujah. The Bible tells me he started coming because it was a divine guidance.
Amen. Biblia inaniambia akaanza kuja kwa sababu ilikuwa mwongozo wa kiungu.
I decree in the name of Jesus, as we go on with the 2022, God is leading us.
Natangaza katika jina la Yesu, napoendelea na mwaka wa 2022, Mungu anatuongoza
And any challenge that we may experience, the Lord will always be there for us.
na changamoto yote tunazopatana nayo, Mungu atakuwa pale nasi.
Even right now, it's heavy in my heart.
Hata sasa hivi iko mzigo moyoni mwangu.
Some of you have been struggling.
Wengine mko mking'ang'ana, umepitia machungu, umepitia changamoto,
You have gone through pain. You have gone through challenges. You have gone through so many questions.
umepitia maswali mengi.
But the Lord is saying, here I am.
Mungu anasema hapa niko, niko hapa, niko hapa.
I am here. I am here. Jesus is here.
Yesu ako hapa, ako nawe leo, ako nasi leo,
He is with you today. He is with us today. He is with you. His presence is here.
uwepo wake uko hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let's appreciate the Lord of Lords.
Hallelujah.
So from that story, allow God to guide you in 2022.
Kutoka kwa hiyo historia, kubali Mungu akuongoze mwaka wa 2022 bila alituongoza wanafunzi wake,
The way he guided his disciples. And get to know number two, you are not alone.
na uweze kujua ya pili, hauko peke yako.
Jesus sees every step that you take.
Yesu anaona kila hatua unachukua.
Amen.
Amen.
So A, allow God to guide you in 2022.
Kubali Mungu akuongoze 2022.
B, know that you are not alone.
Ba, jua uko peke yako.
In 2022, if you are listening to me, the Lord is telling you, you are not alone.
Uko 2022, kama unanisikiza, Mungu anakuambia hauko peke yako.
Jesus will always be with you.
Yesu atakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And C, trust Jesus in the midst of your storms.
Na uone, amini Mungu katika hali yako ngumu.
Trust God, trust Jesus in the midst of your storms.
Amini Yesu katika hali gumu,
challenges, and also circumstances.
katika changamoto na pia hali, na ukubali Mungu akuongoze mwaka wa 2022.
And allow God to guide you in 2022. You are asking, where will the school fees come from?
Unauliza karo itatoka wapi?
He knows your struggles.
Anajua kung'ang'ana kwako.
You are asking, I've been sick for a while.
Unauliza, nimekuwa mgonjwa kwa muda, sina jibu.
I don't have an answer. I want to tell us and to tell you, He is with you.
Nataka kuambia na kuambia ako pamoja nawe, anakuponya sasa, anakukomboa sasa.
He is healing you now. He is delivering you now. You have been wondering what is happening.
Umekuwa ukishangaa nini inafanyika?
He is saying, I have come.
Anasema nimekuja, anaenda kuongoza, anaenda kuongoza familia yako, anaenda kuongoza kanisa, anaenda kuongoza taifa.
It is going to guide you. It's going to guide your family. It's going to guide this church. It's going to guide this nation. As we go through, as our election is this year, we speak against any violence in the name of Jesus.
Uchaguzi wetu kwa hii mwaka tunanena kinyume ya shida yote katika jina la Yesu.
We speak unity upon our land, upon the citizen, in the name of Jesus.
Tunanena umoja katika nchi yetu juu ya wananchi katika jina la Yesu.
And we decree that 2022 elections will be the best elections that we have ever experienced.
Na tutatangaza kuwa mwaka wa 2022 uchaguzi itakuwa bora zaidi kuliko zile tumekuwa nazo.
Why?
Kwa nini?
We are asking for divine encounter
Tunauliza upatano wa kiungu
upon our land in Jesus' name.
juu ya taifa letu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Number one, I said that this year is a year of experiencing the power of God.
Ya kwanza nilisema kwa huu mwaka ni mwaka wa kupatana na nguvu ya Mungu.
And I said the first way we can experience the power of God is through divine encounter.
Na nikasema njia ya kwanza tunapatana na nguvu ya Mungu ni kuhusu upatano wa kiungu.
And divine encounter will give us what we call divine, will lead us to divine encounter.
Na upatano wa kiungu itatupeleka kwa upatano wa kiungu.
Hallelujah.
Amen.
It will lead us to divine encounter.
Itatupeleka kwa upatano wa kiungu.
Hallelujah.
Amen.
An encounter with God, number three,
Ya tatu, upatano wa kiungu
will lead us to divine speed.
itatupeleka kwa kukimbia kwa kiungu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number one, divine encounter.
Ya kwanza, upatano wa kiungu.
Divine encounter will lead you to divine guidance.
Upatano wa kiungu itakupeleka kuhusu kuongozwa kwa kiungu.
The presence of God will lead you.
Uwepo wa Mungu utakuongoza.
Divine encounter number three.
Upatano wa Mungu wa tatu.
Hallelujah.
Amen.
An encounter with God leads to divine speed.
Upatano wa kiungu inakupeleka kwa mbio ya kiungu.
Hallelujah.
Amen.
You know, divine speed is uncommon grace
Mbio ya kiungu ni neema isiyo ya kawaida
to accomplish tasks
wa kutimiza ile jambo
in a short period of time.
kwa muda mfupi.
Hallelujah.
Amen.
Oh my, I wish somebody was clapping and saying, Jehovah, I need divine speed.
Hallelujah. Nahitaji mbio ya kiungu.
Personally, I need divine speed.
Kibinafsi nahitaji nguvu ya kiungu.
The church needs divine speed.
Kanisa nahitaji mbio ya kiungu.
Hallelujah.
Amen.
So when I encounter God, He releases divine speed.
Ninapopatana na Mungu, anaachilia nguvu ya kiungu.
Divine speed is uncommon grace
Ile mbio ya kiungu ni neema isiyo ya kawaida
to accomplish tasks in a very short time.
wa kutimiza ile jambo kwa muda mfupi.
It is beyond, natural abilities and timings.
Ni zaidi ya masaa ama uwezo wa kawaida.
It's something that cannot be done by man but God alone.
Ni jambo ambalo linaweza fanyika na Mungu, na mtu ni Mungu pekee.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Going back to the same story.
Nikirudi kwa ile hadithi bado,
Because these disciples, Jesus has entered the boat.
hawa wanafunzi, Yesu ameingia katika mashua.
Do you know what happened?
Unajua nini kilifanyika?
As soon as Jesus entered that boat, they experienced divine speed.
Alipoingia kwa hiyo mashua tu, walipatana na mbio ya kiungu.
Hallelujah.
Amen.
The same story is narrated in John chapter 6.
Hiyo hadithi imeweza kuelezewa pale Yohana 6.
The same story.
Hadithi hiyo hiyo
John tells us in John chapter 6 verse 9, verse 18.
Yohana atuambia kwa Yohana 6 mstari wa 18,
A strong wind was blowing
upepo mkali ulikuwa unavuma
and the waters grew rough.
na maji yakakuwa makuu.
When they had rowed about 3 or 4 miles,
Wale walikuwa kadri ya maili 3 Hivi
So Jesus approaching the boat,
wa Yesu akakaribia mashua akitembea juu ya bahari, wakaogopa.
walking on the water, they were frightened. The same, same story.
Hadithi ile ile.
But Jesus told them, "It is I, don't be afraid."
Naye akawaambia, ni mimi, msiogope.
Then they were willing to take him into the boat.
Basi wakataka kumpokea chomboni.
Listen here, church.
Sikiza hapa kanisa,
Be willing to allow Jesus to be in your boat.
kubali Yesu akuwe kwa mashua yako.
Allow Jesus to be with you throughout the year.
Kubali Yesu akuwe nawe mwaka mzima.
The Bible says they were willing to take him with the boat.
Biblia inasema walikuwa tayari kumchukua kwa mashua,
And immediately,
na hapo hapo, amen,
hallelujah, praise the name of the living God.
amen, hapo hapo
Immediately, the boat reached the shore where they were heading.
chombo ikakaribia mwisho mahali walikuwa wanaenda.
It is not said how. We are not given time.
Haisemi jinsi ilifanyika, hatujui muda.
But the Bible says Jesus has entered the boat.
Biblia inasema Yesu ameingia katika mashua, lakini hapo hapo
But immediately, they found themselves in their destination.
wakajipata wakifika mwisho wao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's appreciate the Lord of Lords.
Amen.
I decree in the name of Jesus, an immediate word will be your testimony.
Natangaza katika jina la Yesu, neno la hapo hapo litakuwa ushuhuda wako mwaka wa 2022.
In 2022, an immediate word will be your testimony.
Neno la mara moja litakuwa ushuhuda wako.
Because when Jesus entered the boat,
Maana wakati Yesu aliingia kwa mashua,
they experienced divine speed.
walipatana mbio ya kiungu,
They found themselves on the other side.
wakajipata ule upande mwingine.
Hallelujah.
Amen.
Joseph experienced divine speed.
Joseph akapatana na upatano wa kiungu.
You know, this is Joseph.
Huu ni Joseph.
He was hated by his brothers,
Alichukiwa na ndugu zake, akarushwa kwa shimo
thrown into the pit, and later found himself in the prison.
na akajipata katika jela.
But his status changed in a day
Hali yake ilibadilika kwa siku moja,
from a prisoner to a prime minister.
kutoka mfungwa mpaka waziri mkuu.
Divine speed.
Mbio ya kiungu,
It is not even in a day.
sio kwa siku moja, ilikuwa kwa masaa.
It was within hours. From the time he was transported from the prison
Wakati alipelekwa kutoka jela
to the time he went to speak with the president,
mpaka wakati alienda kunena na rais,
they didn't even ask him about his CV.
hawakumuuliza CV yake.
Some of you will not be asked about the CVs, but they will look at that application and they will say, we need this person.
Wengine hamtaulizwa kuhusu CV zenu. Watazama hiyo barua ya kualika na watasema tunahitaji huyu mtu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You may not be married, and the time has come for you to get married.
Labda haujaolewa na wakati umefika wa kuoa ama kuoleka, mnatangaza mbio ya kiungu.
I decree divine speed. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
May the Mr. Right or Mrs. Right come by in Jesus' name.
Wacha aliye mwema akuje katika jina la Yesu, maana kwa Mungu yote yanawezekana.
For with God all things are possible. Divine encounter
Upatano wa kiungu
elevated Joseph
ilimuinua Joseph
from a prisoner to a prime minister
kutoka mfungwa mpaka waziri mkuu
in a span of few hours.
kwa muda mfupi.
The other person who experienced divine speed was Elijah.
Mtu mwingine aliyepatana na upatano wa kiungu ni Elisha.
The Bible says in 1 Kings 18:46.
Biblia inasema katika Wafalme wa Kwanza 18,
Listen to this.
sikiza hii.
1 Kings 18:46.
Wafalme wa Kwanza 18:46.
The power of the Lord came on Elijah.
Nguvu ya Mungu ikamjia Elijah.
We are talking about experiencing the power of God.
Tunanena kuhusu kupatana na nguvu ya Mungu.
Elijah was an ordinary man just like the way we are.
Elijah alikuwa mtu wa kawaida kama jinsi tulivyo,
But when he encountered the power of God,
lakini wakati alipatana na nguvu za Mungu,
he experienced divine speed.
alipatana na mbio ya kiungu.
The Bible says the power of the Lord came upon Elijah, and tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab all the way to Jezebel.
Biblia inasema nguvu ya Mungu ikamjia Eliya, na akikaza viuno vyake, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
So God granted Elijah
Mungu alimpa Eliya
divine speed to outrun the king's chariot.
Mbio ya kiungu mpaka akaweza kukimbia zaidi ya mafarasi ya mfalme.
Church, I have come to tell us, in 2022, may divine speed help you accomplish what you would have accomplished in 20 years, what you would have accomplished in 10 years.
Kanisa, nimekuja kuambia mwaka wa 2022, wacha mbio ya kiungu ikusaidie utimize ambacho ungetimiza na miaka 20, ambacho ungetimiza na miaka 10.
May the Lord release divine speed that you'll accomplish it in a day, that you're going to accomplish it in a week, that you're going to accomplish it in a month.
Wacha Mungu aachilie mbio ya kiungu kwa utatimiza kwa siku moja, utatimiza kwa juma moja, kwa utatimiza kwa mwezi moja, katika jina la Yesu,
In the name of Jesus, what you have desired to have for years, the Lord is saying that He is releasing divine multiplication.
ambao umetamani kuwa nazo miaka. Mungu anasema naachilia yule kuzidishiwa kiroho katika jina la Yesu.
Jesus Christ is releasing divine speed upon your family.
Yesu Kristo anaachilia mbio ya kiungu juu ya familia yako,
He is releasing divine speed of acceleration in the name of Jesus.
anaachilia mbio ya kiungu ya kwenda mbio katika jina la Yesu.
Your children will do exams and they will pass.
Watoto wako watafanya mitihani na watapita.
Why?
Kwa nini?
God has released divine speed in the name of Jesus.
Mungu ameachilia mbio ya kiungu katika jina la Yesu, ambacho wamesoma wataelewa katika jina la Yesu.
Whatever they have read, they will understand in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
May what has slowed your progress
Ambacho kimeweza kupunguza mbio yako ipatane na mbio ya kiungu.
encounter divine speed. You know, some of you have been experiencing delays.
Wengine mmekuwa na kukawia,
You have been experiencing slowness.
umekuwa ukipatana na ile kukawia,
Whatever has slowed your progress,
chochote kimefanya kuendelea kwako kukawia, wacha ipatane na mbio ya kiungu.
may it encounter divine speed. May you receive blessings and grace that will birth divine speed.
Pokea baraka na neema ambayo itazaa mbio ya kiungu.
I repeat it again.
Narudia tena,
May you experience blessings.
wacha upatane na baraka,
May you experience grace that will help you in a short time to birth divine speed in the name of Jesus.
wacha upatane na neema ambayo itakusaidia kwa muda mfupi iweze kuzaa mbio ya kiungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
When you face challenges, because challenges may come.
Ukipatana na changamoto, maana changamoto zinaweza kuja, na ubiri hii ujumbe,
I am preaching this message, but we are still in this world.
tuko katika hii dunia bado, na nakuambia kumbuka, hauko peke yako.
But I want to tell us, remember, you are not alone. Disciples experienced the problems.
Wanafunzi walipatana na shida, ni kwamba kuambia
But I am here to tell you, Jesus is looking on you.
Yesu anakutazama katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Be strong in the Lord and in the power of his mighty.
Kuwa na nguvu katika Bwana na kwa nguvu zake
May you encounter, may you experience divine encounter
upatane. Wacha upatane na upatano wa kiungu
in all your circumstances.
kwa hali zako zote.
May we please stand up in Jesus' name.
Tusimame tafadhali katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The Lord bless you.
Thank you Jesus.
The Lord bless you.
Mungu akubariki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. It is a new year.
Ni mwaka mpya.
May what you have done in this year release and bar the divine speed in the name of Jesus.
Wacha ambacho umefanya huu mwaka iachilie mbio ya kiungu katika jina la Yesu.
May you experience divine encounter beginning now.
Wacha upatane, upatano wa kiungu kuanzia sasa.
I wish I would hear someone saying amen.
Heri ningesikia mtu akisema amina.
I am saying church and those who are online, may you experience divine encounter beginning now.
Nasema kanisa na walio mtandaoni, wacha upatane, upatano wa kiungu ukianza sasa.
This moment, going out, going through, in the name of Jesus.
Hii hata mali kwenda mbele katika jina la Yesu.
May the Lord bless you. May the Lord bless you. May you experience in 2022 divine guidance.
Wacha upatane mwaka wa 2022 mwongozo wa kiungu.
Hallelujah. You will not go to the wrong direction.
Amen. Hautaenda upande mbaya,
You will not touch things that will delay you, because the presence of God is releasing divine guidance.
hautaguza mambo yatakufanya ukawie, maana uwepo wa Mungu unaachilia mwongozo wa kiroho,
Divine guidance in your career.
mwongozo wa mwongozo katika mali yako masomo,
Divine guidance on what you want to do this year.
mwongozo wa kiungu mahali unafaa kufanya mwaka.
May the Lord help you now.
Mungu akusaidie sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Divine guidance in your business.
Mwongozo wa kiungu katika biashara yako,
Divine guidance in everything that you do.
mwongozo wa kiungu katika jambo unafanya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Divine guidance on the job that you are going to take.
Mwongozo wa kiungu kwa kazi ambayo unaenda kuchukua,
Because I decree from now, from this moment, so many people here will receive so many invitations.
maana natangaza kuanzia sasa, kuanzia imani, watu wengi hapa watapata mpokezi mengi.
Jobs are being released.
Kazi zinaachiliwa, kazi zinaachiliwa sasa.
Jobs are being released now. It is for it, you have to choose the one that you want.
Lazima uchague moja ambayo unataka.
May the Lord give you that divine speed.
Mungu akupe hiyo mbio ya kiungu.
Some of you have waited for so many years.
Wengine wamengoja kwa miaka mingi,
You have been waiting on God.
umekuwa ukimngoja Mungu, ukililia Yehova, Yehova, kwa nini mimi?
Cry, Jehovah, Jehovah, why me? Why me?
Kwa nini mimi?
Why me?
Kwa nini mimi?
I am here to tell you, divine speed has been released right now.
Niko hapa kukuambia mbio ya kiungu imeachiliwa sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Divine speed has been released now.
Mbio ya kiungu imeachiliwa sasa katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. That will usher you to greatness.
ambayo itakupeleka kwa ukuu, itakupeleka kwa ukuu.
It will usher you to greatness. Just raise up your hand.
Inua mikono yako.
Oh God, we need divine encounter that will release divine guidance and divine speed.
Mungu, tunahitaji upatano wa kiungu ambayo itaachilia mwongozo wa kiungu na mbio ya kiungu.
I pray for every listener that they may experience the power of God in Jesus' name.
Naomba kila anayesikiza waweze kupatana na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
May they encounter, may they have an encounter with you.
Wacha wapatane, wacha wakone wapatane na wewe.
Father, may you release divine guidance, divine speed in every sphere of their lives.
Wacha Mungu aachilie mwongozo wa kiroho, mbio ya kiungu katika sehemu ya maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Make declaration now.
Fanya tangazo sasa, fanya tangazo sasa, fanya tangazo sasa.
Make declaration now. Make declaration. Ask God to release his power of your life.
Amuuliza Mungu aachilie nguvu yake juu ya maisha yako.
Ask God.
Uliza Mungu, mwambie Mungu, nataka kuona upatano na Mungu, nataka kuona upatano na wewe.
Mwambie Mungu, I want to have an encounter with you. I want to have an encounter with you. Just open your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Open your mouth. Even those online, a time has come.
Hata walio mtandaoni, wakati umefika.
It is your opportunity.
Ni nafasi yako, nafasi yako, ni nafasi yako sasa, ni nafasi yako sasa, nafasi yako sasa.
It is your opportunity. It is your opportunity now. It is your opportunity now. It is your opportunity now. In the name of Jesus, you're going to have an encounter.
Katika jina la Yesu unakuwa na upatano.
Ask Jesus to give you an encounter.
Uliza Mungu akupe upatano.
The disciples said,
Wanafunzi wasema,
come, Jesus, into our boats.
kuja Yesu kwa mashua yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Right now, ask for divine guidance.
Sasa hivi uliza mwongozo wa kiroho, uliza Mungu wa mbio ya kiungu katika jina la Yesu.
Ask God for divine speed. In the name of Jesus. Divine speed as an individual.
Mbio ya kiungu kama binafsi, mbio ya kiungu kama familia, mbio ya kiungu kama kanisa katika jina la Yesu.
Divine speed as a family. Divine speed as a church. In the name of Jesus. We need the divine speed.
Tunahitaji mwongozo wa kiungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Divine speed in finances.
Mbio ya kiungu katika kifedha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May every person that brought finances here, I speak divine progress.
Kwa kila mtu ambaye ameleta fedha hapa, nanena kuendelea kiungu, nanena mwongozo wa kiungu katika juu yako katika jina la Yesu.
I speak divine speed over you. In the name of Jesus. In this year, you are not going to lack anything.
Katika huu mwaka
For God is making doors where there are no doors.
hautakosa katika jina la Yesu. Maana Mungu anataka mlango mahali hakuna mlango, Mungu anatenga njia maana hapana njia katika jina la Yesu.
God is making ways where there are no ways. In the name of Jesus, what you have waited for long has been released now.
Ambao umengoja kwa muda imeachiliwa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Reketaramama shandaraba. Reke andorobobo sekere rababoria. Rekentaramama shendere rababo. Rekayandorobobo sekere ramama shendere raba. Just raise up your hand.
Inua mikono yako.
Oh yes, let God usher you to greatness this year. In the name of Jesus, we worship you.
Oh, tunakuabudu.
We magnify your name. We glorify your name. We thank you, Master, for your grace and mercy. Receive all the glory. Receive all the honor. Receive all the praises. In the name of Jesus. If you need an encounter with God,
Kama unataka kupatana na Mungu,
you need divine guidance this year.
unahitaji mwongozo wa Mungu hii mwaka.
You also need divine speed.
Unahitaji mbio ya kiungu.
Just raise up your hand.
Inua mkono wako.
Father, in the name of Jesus, I have preached what you had given me, Jehovah.
Baba, katika jina la Yesu, nimehubiri ambacho ulinipa Yehova.
It is my prayer, oh God.
Ni ombi langu wewe Mungu.
These are your oracles.
Hawa ni maandiko yako, haya ni neno lako.
These are your words. It is my prayer, oh God, oh God, oh God, fulfill your word into the lives of your people in the name of Jesus.
Ni ombi langu ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, timiza neno lako juu ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu.
Beginning now, every obstacle is broken in the name of Jesus.
Kuanzia sasa, kila kizuizi imevunjwa katika jina la Yesu.
Every hindrance is broken in the name of Jesus.
Kila kizuizi imevunjwa katika jina la Yesu.
Any spirit of sickness is destroyed in Jesus' name.
Roho yote ya magonjwa imeangamizwa katika jina la Yesu.
I speak health.
Na nena uzima, na nena uzima juu ya kila mmoja katika jina la Yesu.
I speak wellness upon everyone in the name of Jesus. I pray, Lord, for individuals.
Naomba kwa kila mtu, naomba juu ya familia, naona juu ya watoto, naona juu ya wanarika, naomba ya wanaume, naomba juu ya wadada, naomba juu ya kanisa.
I pray for families. I pray for the children. I pray for the youth. I pray for men. I pray for ladies. I pray for this church. Oh God, and even the nation.
Ee Mungu, na kila taifa pia, achilia ee Mungu, wewe tupatane na nguvu zako, wewe tuwe upatano wa kiungu
Release, oh God, you may we experience your power. May we have divine encounter that will lead us to divine guidance, that will lead us to divine speed.
ambayo tupanya kwa mwongozo wa kiungu, ambayo tunaongoza kwa mbio ya kiungu.
I decree it is done over your lives in Jesus' name.
Natangaza imefanyika juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Receive it, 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 receive it.
Pokea, ipokee, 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 ipokee.
For the Lord has done it.
Maana Mungu ametenda.
Let's celebrate Jesus.
Tushangilie Mungu, tushangilie Mungu, tushangilie Mungu, tushangilie Mungu, tushangilie Mungu, tushangilie Mungu, tushangilie Mungu.
Let's celebrate Jesus. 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 He has done it.
Haleluya!
He has done it.
Ametenda, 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 ametenda.
He has done it. Thank God for everything. In the name of Jesus.
Shari pakaha.
May you have a blessed,
Wacha kuwa na mbarikiwa wa kuzaa matunda.
fruitful, happy year 2022.
Mwaka wa furaha 2022.
And may you experience His mighty power.
Wacha upatane na nguvu zake kuu.
May you have an encounter with God throughout the year.
Wacha kuwa na upatano na Mungu mwaka wote, maana rehema zake ni mpya kila siku, katika jina la Yesu.
For His mercies are new every day. In Jesus' name. Amen. Now it is time to give our offerings.
Ni wakati wa kutoa sadaka zetu.
You will see a pay bill on your screen.
Utaona namba pale katika kioo chako.
Time to give our offerings, to give our tithes, any kind of an offering.
Ni wakati wa kutoa sadaka zetu, kutoa fungu letu la 10 na aina yoyote ile ya matoleo.
May it be just an offering,
Wacha ikue sadaka
or maybe first fruits,
ama tunda la kwanza,
prophetic connection,
kujiunganisha kiunabii,
or any other kind of ministry partner.
ama ile ya kujiunganisha.
May the Lord bless you as you give from the bottom of your heart.
Mungu akubariki unapotoa kutoka kilindini cha moyo wako.
And in case you need an envelope, you can raise up your hand.
Na kama unahitaji bahasha, unaweza inua mkono wako.
And those who are online, the pay bill is there.
Na walio mtandaoni, namba iko pale.
And also here in church, probably you don't have, also the pay bill will also be there.
Na kanisani labda hauna pesa cash,
Yeah, yes, we'll have a pay bill on our screen in Jesus' name.
namba itakuwa katika kioo chetu katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, I want to thank you, Father, for every giver.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kila aliyetoa.
I speak blessings over their lives.
Naena baraka juu ya maisha yao.
I speak blessings over the tithers.
Naena baraka juu ya watoa fungu la 10.
I speak blessings, Jehovah God, of all those who are giving every kind of offering,
Naena kwa kila alitoa matoleo yote yale
online or probably in person.
mtandaoni, hata hapa wanapotoa Baba,
Father, as they give, may it be a time to receive and also to have an encounter with you financially.
wacha ikuwe na wakati wa kupokea na pia wakati wa kupana na wewe kifedha.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen and amen. So let's appreciate those who are online.
Tushukuru walio mtandaoni.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
See you next week from 10:30.
Tuonane Jumapili inayokuja kuanzia 10:30, kuanzia saa 4:30,
10:30, when we will also have time to worship God together.
wakati wa kuwa na wakati wa kuabudu pamoja.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May the Lord grace you.
Mungu akupe neema.
Have a blessed, wonderful 2022.
Ukuwe na mwaka ulio wa baraka.
May you experience the power of God.
Wacha upatane na nguvu za Mungu.
May you have an encounter with God.
Wacha ukuwe na upatano na Mungu.
May God guide you.
Mungu akuongoze.
May you experience divine speed.
Upatane na mwongozo wa mbio ya kiungu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen and amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.